Mbegu chotara ya mahindi imeelezwa kuwa mkombozi kwa wakulima ambao watalima kisasa na kufuata ushauri wa wataalamu wa kilimo. Hayo yamebainishwa na afisa mauzo wa masoko kutoka kampuni ya sayansi ya kilimo Cosmas Maganga, ambaye ameshiriki maonesho haya Nanenane Kanda ya Mashariki.
Sisi kampuni yetu ni kampuni inayojishughulisha na tafiti za kilimo, lakini tunajishughulisha na uzalishaji wa mbegu chotara za mahindi, chapa ya Pannar na chapa ya Pioneer. Tunafurahi sana kushiriki maonyesho haya ya Nanenane Morogoro kwa sababu tumetembelewa na wakulima wengi na wadau mbalimbali wanaohusika na kilimo, wasambazaji wetu wanaotusaidia kusambaza mbegu zetu. Tunawafundisha teknolojia mbalimbali za namna ya kupanda mahindi, namna ya kuhifadhi baada ya kupanda. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tumefurahia pia. Tunapokutana na wakulima tunawatengenezea uwezo wa wenyewe namna bora ya kwenda kufanya kilimo chao kiwe chenye tija zaidi. Lakini vile vile kwa shamba hili kama unavyoliona ni shamba pia ambalo limepandwa kwa nafasi ambapo tunaelezea wakulima nafasi kwa maana kwamba idadi ya mimea inapaswa iwe kadhaa shambani ili kusudi atakapopanda basi akapata ile mavuno yenye tija. Tunapomwambia mkulima apande kwa nafasi akapate mavuno mengi yenye tija, basi nafasi zenyewe ndio hii, na imekuwa ni fursa nzuri kwetu sisi kampuni ya Corteva kupanda mahindi haya na kuonyesha wakulima kwa uhalisia na uwazi. Na hata tukiangalia pale kwenye banda letu tuna mahindi mengine ambayo yamevunwa kutoka katika shamba ambayo mkulima anajionea yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Nane Nane hii imekuwa ni ya manufaa makubwa sana kwetu, na tunaamini wakulima wataendelea kupata elimu zaidi kutokana na mawasiliano.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa kilimo ambao wameshiriki maonesho haya nao wakaeleza namna wakulima wanavyonufaika.
Tupo Kihonda viwandani. Sisi ni watengenezaji wa mashine mbalimbali zinazochakata mazao baada ya kuvunwa. Nane Nane hii tumewaletea wakulima mashine mbalimbali, kwa mfano mashine za kuchakata miogo, tangawizi na viazi, lakini pia mashine zile zinazosaidia kukatakata malisho, majani ya mifugo. Pia tunazo mashine za kuchuja wanga kwa wale wanaotaka kutengeneza vitu kama starch kutoka kwenye muhogo au mazao ambayo yanatoa starch. Pia tuna mashine kama za kupukuchua mahindi ambazo kwa bei nafuu mteja anaweza akazipata au mkulima pia inaweza kumuongezea thamani badala ya kuwa na watu wengi ambao wanaweza kumchaji hela nyingi kupiga yale mahindi. Kwa kutumia kifaa kile anaweza akapukuchua mahindi na kwa muda mfupi, muda mwingine akafanya kazi nyingine.
East West leo tuko katika viwanja hivi vya Nanenane Morogoro. Lengo lililotuleta hapa ni kuja kuonyesha bidhaa. East West tuna bidhaa mbalimbali kama nilivyosema, tunazalisha mbegu, tunafanya utafiti, lakini pia tunasambaza. Lakini katika shamba letu hili leo utaona mazao tofauti tofauti ambayo tumeyapanda hapa. Lengo ni kumuonesha mkulima kuja kuona mazao, lakini pia kuja kuona ubora wa mazao. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ili kwamba wakulima wanapokuja hapa, kwanza wanaona mbegu, wanaona jinsi ambayo ilivyozaa vizuri, jinsi ilivyokuwa na matunda mazuri, lakini pia na teknolojia ambazo tumetumia hapa au mbinu bora za kilimo tulizozionyesha hapa. Lakini pia mkulima anapokuja hapa tunamfundisha jinsi gani ya kumhudumia mmea kutoka hatua ya mwanzo, kutoka anapoweka mbegu kwenye kitalu mpaka anapoanza mavuno. Kwa hiyo mkulima anakuja hapa anapata elimu, lakini pia anaona baada ya hapa anaenda kufanya kilimo katika maeneo yake. Lakini pia East West tunatoa elimu bure kwa wakulima. Tunawatembelea wakulima, lakini pia tunawashauri kuhusiana na mbinu bora za kilimo.
Anitha Chali, TSN, Morogoro.